Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Barojist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mchungaji wa Mungu Nabii Hananja kumchana makavu mchungaji wa Mungu Nabii Boniface Mwamposa aka Bulldozer wa kanisa la Rise and Shine jijini Dar es Salaam maeneo ya Kawe bana. Hii ni baada ya Hananja bana kuzungumza kusema kwamba hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumekuwa na taarifa ambazo zikienea kuonekana kwamba kumeenea wimbi la manabii wa uongo, lakini pia kwenye makanisa hivi sasa kumeenea utapeli. Na mtumishi Hananja bana kuzungumza kusema kwamba kwenye makanisa hivi sasa wamegeuza kama maduka hivi au supermarket, kwa sababu wamekuwa wakiuza maji na mafuta ya upako, lakini pia wamekuwa wakiuza keki za upako. Na mtumishi Hananja bana alifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba anaiomba serikali yetu tukufu ya Tanzania iingize masuala ya kodi makanisani, kwa sababu makanisani bana wamekuwa hawatoi kodi kutokana na kile ambacho kinaelezwa kusema kwamba wamekuwa tu ni watoa huduma wa Mungu. Kwa hiyo serikali imekuwa kama vile ikiwafanyia favor hivi wasitoe hapa naizungumzia kodi. Sasa kwa Hananja bana alichozungumza kusema kwamba kulingana na makanisa mengi sana hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii yamekuja na trending kuonekana kwamba wamekuwa wakiuza mafuta na maji ya upako pamoja na keki za upako. Inatakiwa sasa serikali iingize kodi na makanisani juu hiki ambacho wamekuwa wakifanya, kwa sababu wamekuwa wakijipatia kipato, wamekuwa hawaenezi neno la Mungu, wamekuwa wakijificha kile kimvuli cha uungu kwenye makanisa ili waweze kujipatia pesa. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza Nabii Mtumishi Hananja kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii juu ya kuenea kwa makanisa ya uongo, lakini pia juu ya kuenea kwa manabii wa uongo na mambo ya utapeli kwenye makanisa. Sasa baada ya hiki ambacho amekizungumza Nabii Hananja bana, maneno yamekuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii. Baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Nabii Hananja wamezungumza kusema kwamba Hananja bana amejipatia umaarufu kwa ajili ya kuwa anazungumza mambo ya kweli, kuwazungumzia hawa manabii ambao wamekuwa wakigeuza neno la Mungu kama kujipatia kipato, na anastahili kusikilizwa kwa sababu kila ambacho amekuwa akizungumza Hananja bana kimekuwa ni kitu cha kweli, lakini pia kinatakiwa kifatishwe ili hawa wote ambao wamekuwa wakihusika juu ya haya ambao wamekuwa wakiyafanya katika swala zima la kujipatia pesa kwa mgongo wa Mungu ili kujipatia masuala ya kutangaza neno la Mungu kwa ajili ya utapeli, wachukuliwe hatua kama kanisa la Nabii Dominic ambaye anajulikana kwa jina la Kiboko ya Wachawi huko jijini Dar es Salaam maeneo ya Buza, ambapo alikuwa na kanisa lake nalo pia mamlaka husika baada ya kuchunguza kuona kwamba kanisa la Nabii Dominic kama vile alienenda ile mienendo ya kiungu, ilibidi nalo lifungiwe. Kwa hiyo serikali inabidi imsikilize Hananja kwa hiki ambacho anakizungumza, ili wale wote ambao wanahusika katika swala zima la kueneza mienendo ya kimungu ili waweze kujipatia kipato, ilitakiwa wachukuliwe hatua, kwa sababu nayo pia ni moja ya utapeli ambao umeingia hapa nchi kwetu Tanzania. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo yamekuwa yakiendelea kutrend. Sasa kwa hiki ambacho kimezungumza Nabii Hananja bana, kimeonekana kwamba kama kina ukweli hivi, kwa sababu kanisa la mchungaji Boniface Mwamposa la Rise and Shine huko Kawe bana limekuwa ni miongoni mwa makanisa ambayo hiki ambacho amekizungumza Hananja kimeonekana kwamba kama vile Boniface Mwamposa anakifanya. Ndio maana baada ya kauli ambayo amezungumza Hananja, watu wengi wamemtuhumu Boniface Mwamposa kuwa naye pia ni miongoni mwa manabii wa uongo, kwa sababu wamekuwa wakiuza maji na mafuta ya upako huko kanisani kwake, lakini pia amekuwa akiwalisha watu keki za upako, na wengi kusema kwamba kile ambacho amekizungumza Hananja kina ukweli kulingana na hiki ambacho anakifanya mtumishi wa Mungu Nabii Boniface Mwamposa aka Bulldozer wa kanisa la Rise and Shine huko Kawe jijini Dar es Salaam. Sasa baada ya mambo bana kuenea kwa mitandao ya kijamii, waumini wa kanisa la Rise and Shine wamemrushia maneno Hananja na kusema kwamba Hananja bana ni mlevi. Hananja amekuwa akizungumza mambo ambayo hayaeleweki, yeye ndio ilibidi achukuliwe hatua kwa sababu amekuwa akifungua kanisa ambalo mienendo ambayo anaenenda kwenye hilo kanisa lake imeonekana kwamba kama vile sio mienendo mizuri, kwa sababu hata mahubiri ambayo amekuwa akiyatoa imeonekana kwamba ni mahubiri ya yeye kujipatia kipato. Kwa hiyo naye pia ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakituhumiwa katika swala zima la kujipatia kipato kupitia kimvuli cha Mungu, kwa maana kwamba kama taasisi husika ambayo inasimamia na masuala ya kufungia makanisa wangeanza na kanisa la Nabii Hananja, kwa sababu naye pia Hananja ni miongoni mwa manabii ambao wanaeneza neno la Mungu ili kujipatia kipato. Na hakuna kanisa lolote hapa nchini Tanzania, hakuna kanisa lolote duniani.
Duniani ambalo litaeneza mienendo ya kimungu alafu wasijipatie kipato, wasitengeneze kupata sadaka kupitia waumini wake, kwa sababu hawa wachungaji huwa hawana mshahara, hawa wachungaji huwa hawana sehemu ambayo wanategemea ili waweze kujipatia kipato. Kwa hiyo wanategemea waumini ili waumini waweze kuwafanya wao waweze kuishi. Kwa hiyo kama ingetokea hawa manabii wasingewategemea waumini, maisha ya manabii yasingeweza kuwa makubwa, kwa sababu hata kipindi kile Yesu Kristo mwenyewe alikuwa anapohubiri lazima watu watoe sadaka. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza baadhi ya waumini ambao wamekuwa wakifuatilia mahubiri ya Nabii Boniface Mwamposa aka Bulldozer wa kanisa la Arise and Shine huko Kawe, juu hiki ambacho amekizungumza Nabii wa Mungu Hananja, kuzungumza kusema kwamba Mwamposa naye pia ni miongoni mwa manabii ambao wanatakiwa wachukuliwe hatua kwa sababu wamekuwa wakiuza maji na mafuta ya upako ili waweze kujipatia kipato. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa juu hiki ambacho kinaendelea hivi sasa bana, watu wengi wamekuwa wakizungumza mengi sana kusema kwamba ni kweli bwana, swala la makanisa hivi sasa bana limekuwa kubwa sana, kwa maana kwamba watu wameamua kuhamisha masuala ya kujitafutia pesa huku pembeni, wameamua kubadilisha masuala ya kimungu kama vile ofisi vile waweze kujipatia kipato, kwa sababu hata wasanii pamoja na waigizaji wengi hapa nchini Tanzania nao pia wamekuwa wakifungua makanisa ili waweze kujipatia kipato. Juzi kati hivi tulisikia Irene Uwoya naye muigiza movie naye pia amefungua kanisa lake kudai ya kwamba ametumwa na Mungu, Mungu amemtuma ili aweze kufungua kanisa ili aweze kuwavuta wale waliopotea, na wengine kusema kwamba wameamua kuacha masuala ya muziki ili waweze kumrudia Mungu ili waweze kufungua makanisa. Juzi kati hivi Snura naye alizungumza hicho kitu kusema kwamba ameamua kusimama muziki ili aweze kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kila mtu hivi sasa ameamua kubadilisha zile dhama za zamani kwamba kuwa msanii na kuingia kwenye masuala mazima la kimungu ili waweze kujipatia kipato bwana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kanisa la Nabii Dominic Kiboko ya Wachawi huko Buza kufungiwa, ndipo hapo ambapo mengi yameibuka kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba makanisa mengi yalistahili kufungiwa, sio la Dominic tu peke yake, kwa sababu makanisa mengi hapa Tanzania yamekuwa yakivaa mavazi ya Mungu ili waweze kujipatia kipato kupitia sadaka za waumini. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii juu hiko ambacho nimekusogezea hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Kama umjui mtumishi Hananja bwana amejipatia umaarufu mkubwa sana kwa kile ambacho anakifanya, swala zima la kumzungumzia Mungu, kuzungumza na watu ili waweze kuelewa kile ambacho watu wanakifanya katika swala zima la kiungu ili waweze kujipatia kipato. Kwa hiyo Hananja amekuwa amepata umaarufu mkubwa sana kulingana na interview ambazo amekuwa akizifanya, kuzungumza mambo mbalimbali kuonekana kwamba kama vichekesho, ndipo hapo ambapo anatumia aina ya vichekesho hivi kupitia Mungu ili aweze kuwazungumzia wale wote ambao wanaenenda mienendo ya kiungu ili kujipatia kipato. Sasa una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho nimekusogezea hapo, mpenzi Fadrobo Media, juu ya mchungaji Hananja kuzungumza hiki ambacho kama vile ametoboa siri juu ya manabii wengi sana kutumia neno la Mungu kujipatia kipato? Naungana na kauli ambayo amezungumza mtumishi Hananja kwamba serikali inatakiwa iingize masuala ya kodi makanisani, kwa sababu nao pia wamekuwa wakijipatia kipato kupitia kimvuli cha Mungu. Na unadhani kwamba ni kweli haya makanisa yaliyokuwa hapa nchini kwetu Tanzania ni makanisa ya kweli, au ndio kile ambacho amekizungumza Nabii Hananja kwamba amekuwa akijipatia kipato kupitia makanisa kwa kuvaa vazi la Mungu? Hem, drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope mmeenjoy matufikia. Fahamu kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo vipengele kale ambako na trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andiko subscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.